And I want to believe them that were here yesterday.
Nataka naamini ya kwamba wale waliokuwa jana
They are somewhere.
walikuwa mahali,
And we are going to proceed from that.
tunaenda kuendelea
And there is something I want you to know.
na tu nahitaji ujue
That there is no way you will have the presence of God.
ya kwamba huwezi kosa
There is no way you can have the presence of God
uwepo wa Mungu. Hakuna jinsi unavyokosa kupata uwepo wa Mungu
if you don't have the Holy Spirit.
kama huna Roho Mtakatifu,
Because the Holy Spirit is the presence of God.
kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni
Usiangalie simu, angalia watu. Weka simu. Weka simu. Amen. So the presence of God is God himself.
Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe.
Pigia interpreter wangu makofi. You know, just having the boldness to stand and come here
Unajua kuwa tuna ule ujasiri na kusimama kuja hapa
is very powerful.
ni ya nguvu sana,
Because all of you, no one had the boldness to stand and come here.
kwa sababu nyinyi wote, hakuna yule aliyekuwa na ule uwezo wa kuja hapa.
All of you, including you that is looking at me.
Nyinyi nyote na wewe ambaye unaniangalia
You didn't stand. I asked for about 5 minutes.
au kusimama karibu dakika 5.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
But this boy had the boldness to rise and come.
Na huyu kijana alikuwa na ile ujasiri wa kusimama,
And may God give him the desire of his heart.
na Mungu ampatie haja ya moyo wake katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. And he will be an international interpreter.
na atakuwa yule mkalimani wa kimataifa.
Willingness must be number one
Kule kujitolea kunafaa kuwa kwa ya kwanza kwa chochote kile ambacho unataka kupokea.
in whatever you want to receive. It begins with the willingness.
Inaanza na kujitolea.
Are you willing?
Je, unataka?
There is a certain man that went to Jesus and told him, Master, if you are willing, you can make me well.
Kuna mtu mmoja ambaye alimwendea Yesu na akamwambia, ikiwa unataka unaweza nifanya niwe mkamilifu.
And he told him, I'm willing.
Na akamwambia ninataka.
So it begins with the willingness.
Kwa hivyo inaanza na kutaka.
Are you willing?
Je, unataka?
Are you willing?
Je, unataka?
I don't know the desire that is in your heart.
Sijui haja iliyo ndani ya moyo wako.
I heard a certain crippled man.
Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete.
I have a clip in my phone.
Nilikuwa na hiyo video katika simu yangu.
And that man is a Kenyan and he's still alive even today and he's still crippled.
Na huyo mtu ni Mkenya na bado ako hai hata leo.
Though he was given a government job because of the disability,
Kwa hivyo alipewa kazi ya serikali kwa sababu ya ule ulemavu wake,
to represent the people with the disability.
ili akapata kuwakilisha watu walio na ulemavu.
So he was being interviewed, and he said, there is a time a pastor, a powerful pastor came to pray for him.
Kwa hivyo akawa anaulizwa na akasema kuna wakati mchungaji alienda kumwombea,
And when the pastor came and told him, God has sent me to pray for you,
na wakati mchungaji alimwambia kwamba Mungu amenituma ili nikapata kukuombea ili ukapata kutembea,
that you may walk. He told him, Ushindwe,
na akamwambia ushindwe,
I don't need your prayers.
sihitaji maombi yako.
Unless if you are praying for something else.
Pengine kama unaombea jambo lingine,
But if you are praying for me to walk, you can get out of my house.
lakini kama unaniombea nitembee, utoke katika nyumba yangu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
We are talking about a crippled man.
Tunanenea mtu ambaye ni kilema.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the pastor asked him, why?
Na mchungaji akawa anauliza kwa nini?
Because I feel for you.
Kwa sababu ninahisi kwa ajili yako.
And this man said, even if you accidentally pray for me
Na huyu mtu akasema, hata kama utaniombea kiajali ama utume huo moto,
or send that fire, and I wake up one day and I find myself walking, I will break my feet by myself.
na niamke siku moja nijipate ninatembea, nitavunja mguu wangu mimi mwenyewe, nitavunja.
I'll break it. Bwana asifiwe. And he said, you know, the job I have is a well-paying job.
Na akasema, unajua kazi niliyo nayo ni kazi ambayo inanilipa vizuri, na ni kwa sababu ya mguu huu
And it's because of this feet, with a lot of benefits.
iko na marupurupu mengi sana.
So praying for me to walk means I'm losing my job.
Ukiniombea nitembee inamaanisha kwamba nipoteze kazi yangu.
And I cannot afford to lose this job.
Na siwezi nikajikimu kupoteza hii kazi.
It's a good job. With all these benefits.
Hii na marupurupu haya yote.
And you know this crippledness is my job.
Na unajua kwamba huu ulemavu wangu ndio kazi yangu.
So you may have a problem, but are you willing
Kwa hivyo unaweza kuwa na shida, lakini je, unataka
to get out of the problem?
utoke katika hiyo shida?
Maybe there is a way that you are benefiting from that problem.
Pengine kuna vile unavyofaidika kutokana na hiyo shida, kama huyo mtu.
Like this man. So it begins with the willingness. Are you willing?
Kwa hivyo inaanza na kutaka. Je, unataka?
Can have 10 sick folks here,
Unaweza kuwa na watu ambao ni wagonjwa 10 mahala hapa na mmoja anataka.
but only one is willing. And that's why the Bible says that when Jesus was walking,
Na ndio maana Biblia inasema wakati Yesu alipokuwa anatembea,
he was teaching and preaching
alikuwa anafundisha na kuhubiri
and healing them that had a desire, had a need of healing.
na kuponya wale waliokuwa na haja ya kuponywa.
Not everybody.
Sio kila mtu,
Them that had a need.
wale waliokuwa na haja.
So you can be in church, yes.
Kwa hivyo unaweza kuwa kanisani, ndio watu wanakombolewa, watu wanaponywa, watu wanabarikiwa, lakini wewe unakosa.
People are getting delivered. People are getting healed. People are being blessed. But you are missing it. Why?
Kwa sababu gani?
The need.
Kutaka.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So I was saying the presence of God is the Spirit of God.
Nilikuwa ninasema uwepo wa Bwana ni Roho wa Mungu.
You cannot desire to have the presence
Hauwezi ukatamani kuwa na uwepo
if you do not have the Holy Spirit.
kama hauna Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu
Because the Holy Spirit is God in unseen form.
katika ile hali isiyoonekana.
We said the Holy Spirit is a man,
Tulisema Roho Mtakatifu ni mtu, ni mtu.
is a person. All the attributes that are given to God
Zile heshima ambazo zinapewa Mungu,
are equally given to the Holy Spirit.
hizo heshima zinapewa Roho Mtakatifu.
When Jesus was going, he said, I will send you a helper that will abide with you forever.
Wakati Yesu alipokuwa anaenda, alisema atatuma msaidizi ambaye atakaa nanyi milele.
The helper that we have as believers
Yule msaidizi tuliye naye kama
is not the pastor, is not the church, is not the bishop, is not the government.
si mchungaji, si kanisa, si serikali.
The helper that Jesus left for us
Yule msaidizi ambaye Yesu alituachia ni Roho Mtakatifu.
is the Holy Spirit. He is our helper.
Yeye ni msaidizi wetu, yeye ndiye anayetufariji, yeye ndiye anatushauri, yeye ndiye kila kitu.
He is our comforter. He is our counselor. He is our everything. When you are calling God to minister to you, then God cannot minister to you without the Holy Spirit.
Wakati unapomwita Bwana akuhudumie, hawezi akakuhudumia bila Roho Mtakatifu.
I was saying the other day that we no longer need angels.
Nilikuwa nasema ile siku nyingine, hauhitaji malaika,
We no longer need angels because we have the greater than angels.
hauhitaji malaika, kwa sababu tuko na yule mkuu ambaye ni zaidi ya malaika.
The angels used to minister in the Old Testament.
Malaika walikuwa wanahudumu katika Agano la Kale.
When God wanted to communicate to man, he could send an angel to speak to that person.
Wakati Mungu alitaka kuongea na mtu, alikuwa anatuma malaika ili akapata kuongea na yule mtu.
But we are not in the era of angels.
Lakini hatuko katika majira ya malaika, kwa sababu wakati Yesu alipoenda alisema, sitawaacha kama mayatima, nitawatumia msaidizi, na yule msaidizi ni Roho Mtakatifu.
Because when Jesus went, he said, I will not leave you as orphans. I will send you an helper. And that helper is the Holy Ghost. So I don't need an angel guardian, because there is a God that abides in me.
Kwa hivyo sihitaji malaika anisaidie, ni kwa sababu ninaye Mungu ambaye anakaa ndani mwangu,
So if there is God that is living in me, why do I need the ministration of an angel?
na kama niko na Mungu ambaye anakaa ndani mwangu, kwa nini ninahitaji kuhudumiwa na malaika?
Am I talking? Praise the name of the living God.
Je, ninaongea na mtu? Jina la Bwana litukuzwe.
Naita malaika Mikaeli.
Na malaika Mikaeli,
Mikaeli kuja na panga.
malaika Mikaeli tena panga.
I don't need Mikaeli na panga.
Sihitaji Mikaeli na panga.
Bwana asifiwe. Wengine wanataka kupima kanzu ya red. Imba no Luswahili ni mboro nyore.
Abandi bachicha kupima kanzu ya red,
Jakanyuka.
ile nyekundu kabisa.
Sema nikivaa hii ni Mikaeli mwenyewe.
Anasema aborani ile fuara ino ni Mikaeli mwene.
My friend, you are lost.
Rafiki yangu umepotea.
Because your body is the temple of God.
Ni kwa sababu mwili wako ni hekalu la Mungu
And the Holy Spirit lives therein.
na Roho Mtakatifu ukaa ndani mwake.
So if the Holy Spirit lives in you,
Na kama Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako, na jinsi tulivyoona jana ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu.
and as we saw yesterday, that the Holy Spirit is God. So this is God that is living in you.
Kwa hivyo huyu ni Mungu anayeishi ndani mwako.
And you cannot convince me that the angel is greater than God.
Na uwezi ukanishawishi kwamba malaika ni mkuu kuliko Mungu.
The angel is lesser than God.
Malaika ni mdogo kwa Mungu.
So if you have God living in you, why now do you need the ministration of the lesser to serve the great?
Kwa hivyo ikiwa kuna Mungu anaishi ndani mwako, kwa nini unahitaji kuhudumiwa na wale wadogo ili ukapata kuhudumia mkubwa?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Listen to me, let me break it down.
Nisikize, wacha nivunja vunje.
If you have the backing of the president,
Ikiwa uko na kule kusaidiwa na rais,
even your governor cannot be a threat to you.
hata yule gavana wako hawezi akakushtua.
Am I talking to people?
Ninaongea na watu.
If you have the backing of the president,
Ikiwa uko na kule kusaidiwa na rais,
even the Inspector General of Police cannot be a threat to you.
hata yule mkubwa wa polisi hawezi akakutishia.
Because the one backing you is greater than the Inspector General.
Kwa sababu yule ambaye ako upande wako ni mkubwa sana kuliko yule mkuu wa polisi.
So the one abiding in you is greater.
Kwa hivyo yule anayekaa ndani mwako ni mkubwa.
This is what the Bible says.
Hiki ndicho Biblia inasema
That greater is he
ya kwamba mkuu ni yule
that lives in you than him that is in the world.
ambaye anakaa ndani mwako kuliko yule aliye duniani.
But what is misleading the believers is the ignorance.
Lakini kile ambacho kinapotosha waumini ni kutojua.
You think you're just ordinary.
Unafikiria tu wewe ni yule wa kawaida.
You are not only ordinary.
Wewe si yule wa kawaida.
You are not just ordinary.
Wewe si yule wa kawaida tu.
You are an ordinary man before God called you.
Ulikuwa yule mtu wa kawaida kama Mungu hajakuita.
But when he called you, you became extraordinary.
Lakini wakati alipokuita ulifanyika kuwa wa ajabu.
Because an extraordinary being came
Kwa sababu kuna kiungo ambacho ni cha ajabu ambacho kilikuingia na kikakufanya kuwa wa ajabu.
and made his abode in you. So Pastor Samuel is not an ordinary man.
Kwa hivyo mchungaji Samuel si mtu wa kawaida.
That's why I can worship here and people are being delivered behind me.
Ndio maana ninaweza abudu hapa na watu wanaponywa kule.
And an ordinary man will say, this man has something else.
Na mtu wa kawaida atasema huyu mtu ako na kitu ndani mwake.
And it's true, I have something else.
Na ni ukweli niko na kitu kingine ndani mwako, kwa sababu niko na Roho Mtakatifu.
Because I have the Holy Ghost. I have the Holy Ghost.
Niko na Roho Mtakatifu.
I have something else.
Niko na kitu kingine.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
It is not just for Pastor Sam.
Si ya Pastor Sam tu,
It is not just for apostles and bishops.
si ya mitume na maaskofu.
It is for every believer.
Yuko pale kwa ajili ya kila mtu.
Because the Bible says, and these signs shall accompany those that believe.
Kwa sababu Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana na wale wanaoamini.
In my name they will cast out devils.
Katika jina langu watakemea pepo.
So if you are a believer, even if you gave your life to Christ yesterday, I challenge you today, start exercising your authority and face the most notorious demon
Na kama wewe ni muumini, hata kama ulikuja kwa Kristo jana, nataka nikutie changamoto siku ya leo ya kwamba unafanya kazi mamlaka yako na ukapata kuangalia ile demon ambayo,
and tell the demon, Jesus told me,
na ukaambia ile pepo Yesu aliniambia na nitakuondoa katika jina lake.
I will cast you out in his name. I therefore stand against you and I command you in the name of Jesus, come out.
Na kwa hivyo ninasimama kinyume nawe na ninakuamrisha katika jina la Yesu, toka.
Start exercising that power.
Anza kufanyia mazoezi hayo mamlaka.
You know, let me tell you this.
Unajua, wacha nikwambie hiki.
The reason why a lot of pastors,
Unajua sababu ambayo wachungaji wengi unajua
are taking advantage of you people,
wanachukulia faida kwenu
it is because you overtrust them
ni kwa sababu mnawaamini sana
and you idolize them.
na mnawafanya kuwa miungu.
Praise the name of the living God. I don't know if you're getting this.
Sijui kama unapata hii.
Most people have idolized their pastors.
Watu wengi wameinua mapastors wao kuwa kama miungu.
Me, I cannot allow you to be bowing down for me here.
Mimi siwezi nikakuruhusu uwe ukinishujudia hapa, na usijaribu hiyo, kwa sababu mimi sio Mungu.
Don't try that. Because I'm not God. I'm not God. Na pastor nikihubiri hiyo kwake sitarudi. Because they have been idolized.
Kwa sababu
They have been raised above ordinary men.
wameinuliwa juu ya watu wa kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
And they like coming to church like this time, eh?
Na wanapenda kuingia kanisani masaa kama haya, wakati kila mtu ameingia.
When everybody has come. And when they step on that in that door,
Na wanapokanyaga katika ule mlango, kila mtu lazima asimame kwa miguu yake, kwa sababu mkubwa anaingia, mkubwa anaingia.
everybody must rise on their feet. Because the boss is coming. The boss is coming. The service comes on a standstill
Ibada inasimama
until the man gets there.
mpaka yule mtu anapofika hapa.
Anainamisha kichwa dakika moja,
Yena myomorweji yedakandara
kujifanya anaomba, lakini haombi.
yehora asaya, lakini sasa tae na bobola ihale hasi.
Ndio arudi waambie kaeni. What is the reason for that?
Sababu ya hiyo ni nini?
Because I'm a pastor?
Kwa sababu mimi ni mchungaji?
It is because you are ignorant
Ni kwa sababu hauna ufahamu
and you don't understand who you are in God.
na uelewi wewe ni nani katika Mungu.
It is good to honor the men of God.
Ni vizuri kuheshimu watu wa Mungu,
It is good to recognize the men of God because they have been chosen of God to serve you on his behalf,
ni vizuri kuwatambua kwa sababu wameteuliwa na Mungu kukuhudumia kwa niaba yake,
but not to idolize them.
na sio kuwainua juu.
He doesn't share glory
Ashiriki utukufu wake na mtu yeyote.
with anybody. Now I have people calling themselves funny, funny names.
Sasa kuna watu ambao wanajiita majina ambayo ni ajabu ajabu.
I'm contented with being called a pastor.
Mimi nimeridhika kuitwa mchungaji, nimeridhika.
I'm contented. If those others will come,
Hata kama mengine yatakuja,
I honor them, but I am contented.
nimeyaheshimu, lakini nimeridhika.
I've seen just men that came from behind, and you know, they are now apostles and all those cardinals and all those names.
Nimeona watu ambao wametoka tu nyuma, saizi ni mitume, ni makardinali,
But apostle without church, a cardinal without church, a without anything,
lakini kardinali bila kanisa, mtume bila kanisa inamaanisha nini?
with nothing to show.
Hakuna kitu chochote cha kuonyesha.
I'm not despising this.
Si dharau hiyo.
But you know,
Lakini unajua
when God is using you and has made you to be effective in your area of placement,
wakati Mungu anapokutumia na anakufanya ili ukapata kutumika katika hiyo sehemu, hautaangalia, lakini hayo majina yatakutafuta.
you will not look for titles, but titles will look for you. What makes a believer to be unique?
Ni nini ambacho kinafanya muumini kuwa tofauti?
It is the presence of an extraordinary being coming and abiding in you.
Ni uwepo ambao ni mteule ambao unakuja ndani mwako na kukufanya kuwa kiumbe ambacho ni tofauti.
And that is the Holy Spirit.
Na hiyo ni Roho Mtakatifu.
And that's why before the 12 disciples embarked on that assignment,
Na ndio niposa kabla wa mitume 12 kuwekwa katika sehemu zao za kufanya kazi,
Jesus told them not to leave the city until they are endowed with the power.
Yesu aliwaambia wasiondoke katika mji mpaka wakati watakapopewa nguvu.
Yes. They were to remain in the city.
Ilikuwa kwamba wabakie katika mji.
And I want you to know, these men have already been commissioned.
Nataka ujue hao watu tayari washapewa kazi.
Go into the world and preach.
Enendeni ulimwenguni kote na mhubiri.
But before they start that ministry, he has told them to not leave the city until you are clothed.
Lakini kabla waanze ile kazi, anawaambia kwamba msiondoke katika mji mpaka wakati mtakapopewa nguvu.
They have the word, yes.
Wako na neno ndio, wako na ile kazi ndio,
They have the commission, yes. They have the backing of Christ, yes.
wako Ile msukumo wa Yesu ndio,
But there is